Welcome back. Before going for the short break, I did promise you that we have a lot of goody goodies for you. Well, we want you to enjoy yourself, especially this season. And one of you, our viewers of Ask the Ministers of God, will be walking away with a voucher, a meal voucher at Sunshine Hotel, ambapo tutakupa chakula worth 1000 Kenya shillings. Pengine inaweza kuwa ni kuku, chips, pengine unaweza taka mention it, au vile vile tukupe a room. Should I call it that? Yes, to enjoy yourself, your family. Would give it to a couple, we could give it to a couple or to an individual. Wende pale, ulale, ufurahie, ujibambe. Sunshine Hotel is located in Kericho. It is a 3-star hotel. If you want to know more about it, visit us at www.sunshinehotel.com or .com. Do we say that? Aya basi utakuwa ukiona hayo maandishi hapo na pia nambari za Sunshine kwenye screen yetu. All you need to get, or rather I need one answer from you, ndiposa nikupe ile voucher. Tueleze, what is it you love most about Ask the Ministers of God? And the winner will be given that particular gift. Basi tuko hapa na Pastors Kids, back to our show, na tunajibu maswali ambayo umeuliza moja kwa moja. Wacha tusikie kutoka kwako umeuliza lipi na wao wapate kujibu. All right, over to you now.
Hawa watoi wa mapasta ka they are so good, I guess wangekuwa wakitoa hadi mabibi zao kwa church. But sasa how comes hadi kuoa wanapatanga wameoa mbali hadi na church kwenye wazazi wao wanashiriki?
Dating, dating, dating. Pastors Kids, we also have a lot of expectations. Kuna watu wakiona, sijui mkionekana kwanza tuanze mkiongea pengine na the opposite sex.
Yeah.
How is it taken?
Kwanza ameuliza swali ya kudate, unamdate upeleke wapi? Kwa nyumba ya nani? Ukiwa teenager. That cannot happen. In my growing up, my dad angekubali ati asikie niko na msichana na niko 16 years or 15 years. That is an impossibility. But when it comes to now, when you are sasa ukimature, umemaliza shule, umefanya nini, you're stable now, you can start dating. Bado hawezi angalia pale kwa church because wazee hawatakubali. Ati unaangalia sijui msichana mgani, msichana mgani. Wewe unaharibu wasichana wenyewe, utaambiwa hey, wewe umeanza kuwa kijana mbaya ama unafanya ama msichana mbaya or something.
Wow, so what do you do?
Inakuwa tricky, unaona, like when you are seen ati unatembea na a certain girl, nini nini, watu washaanza kuongea, huyu kijana wa pastor ameanza kuongea na ule, ameanza kuongea na ule, washaanza kuweka ile notion that ukiongea na huyu you are dating, unaona, of which si hivyo.
Yeah. Stereotype.
So ina limit mtu sana, unaona somebody mpaka ana feel like haizi ishi a normal life kama watu wengine, unaona. Ukijaribu kufanya hivyo already washaanza kuongea. But inakuanga tunakuwa tu encourage that okay, while dating, ukitaka kudate chagua tu akuwe wa church, but si lazima ikuwe wa church yako, unaona?
Yeah.
Si lazima.
Actually, I think in most cases utapata most of the pastors' kids, either boys or girls, wanapata the opposite sex friends from other churches. Because ukionekana na mtu church, itakuwa ni kwamba wewe ndio unafaa kuwa.
But you discourage teenage dating, si ndio?
No, it's not allowed.
Hiyo kabisa. Maybe for a pastor's child watching you right there, that is your camera.
Yes, of course.
Make the statement clear.
Yeah. That is not right. Ukiwa between the age of 15 to 20 or 22, hapo unafaa kuwa unatengeza maisha yako bana. Don't usijikimbize na mambo mengine. Tengeza maisha yako.
Hakuna story na try and error kwa hii story.
Hey.
Hakuna try and error. Just wait for the right time upate the right person, unaona?
Yeah.
Si ati unaanza ufike pale umekwama, umechukua mwingine tena unaenda. Ngojea utapata the right person. Si bahati nasibu, the right person ako.
Ako. Sawa sawa. So when it comes to dating now for marriage, it's very difficult for a pastor's kid. And remember, like I said prior, you are representing millions of pastors' kids. It's like you guys, nyinyi wawili ndio wako pale nyuma wakisema, "Speak for us, speak for us."
Ongea.
So speaking for them, you'd say it's a very difficult affair, just getting someone maybe from your dad's church, unless there's a proper way of doing it. I don't know.
I think the challenge for me will be that your parents have an expectation of you to bring somebody who they, kuna mtu amekuchorea kwa akili yao, tunataka huyu kijana akuwe na msichana kama huyu, ako na tabia hizi, anakaa hivi. Lakini sasa unajua mimi naweza kuwa na different ones zile nataka kwa msichana. Bottom line, akuwe ni Mkristo. That is what matters. But the only challenge that for me I've faced, and I believe most people are facing ni expectations of pastors, your parents now, because wako na expectations mingi sana in terms
What, by the way, what expectations do they have? Maybe there you can just speak to them from a very humble point of view.
of marriage.
But I think the main expectation ni lazima akuwe born again.
Yeah.
Mi yeah.
Which is a good, that one is right.
Yes, that is bottom line.
Yeah.
But unaona unaambiwa like kama ni wa church yenyu, unaona ati ina make things easier because you guys mna share the same.
Oh.
Yeah.
Kama church yenyu mna believe in the Holy Spirit, so nyinyi wote mna believe. Kama mna believe, yeah, kama ni Holy Communion una believe.
Which is also mandatory at some point to date someone who is, yes.
So unakuta dating mtu wa church yenyu inakuwa much easier kiasi kuliko mengine juu maybe church yao kuna vitu zenye wa believe in. Maybe wewe unaamka unaraba shanta nini nini, yeye anashinda huyu mtu anaongea nini.
No. Mimi hapana. For me it's different. Bora tunaabudu God, we read the same Bible, we have different gifts.
Like in, no, not gifts. For example, you didn't want someone who is as a pastor's kid who flows with what you believe.
Yeah.
Yeah.
We all believe in the Bible. Kama nikienda like you.
Sasa church zote zina believe in Holy Spirit. Si zote zina believe in Holy Communion, unaona? Si zote zina believe in baptism by immersion, unaona?
Yeah.
So unakuta yeye ametoka huko aliwekewa ile ya maji. Na wewe unaamka usiku Holy Spirit amekushika na you are speaking in tongues, yeye anashindwa wewe unasema nini?
Alafu namleta anaenda anaingishwa kwa swimming pool.
So hizo ma story ndo zinakuwa noma. But sasa ni watu wanaku encourage kama ni wa church yenu, but si lazima kuwe wa church yenu, unaona?
Yeah.
Juu unaweza kuwa ulienda huko mission huko ukapata mwingine huko.
Youth conference.
Ka conference huko ukapata mingine, ama uko church mnaserve huko unapata. So I think ni mwenye tu God amekuwekea.
Yeah. Yes.
Mwenye God amekuwekea.
So you agree?
Yes.
Mara ya kwanza ulikuwa umesema tu bora Bible. But sasa immersion, ngoja, imagine kuna mwenye amekuwa ana believe in immersion.
No. I mean,
Kuna mwenye ana believe kwa a tot of water. Alafu umempeleka church yenu na mnaenda mnafanywa immersion. Never seen that, never heard that.
bottom line for me, bottom line.
Ehe.
Tukue sisi ni Wakristo, labda mwingine anaenda church fulani, mwingine anaenda church fulani. Sisi tuna believe in God na tuna pray, na si lazima akuwe pastor's kid.
Na hizo zingine kama ma Holy Communion nini, juu unaweza enda church sasa yenyewe mnapata Holy Communion unapatiwa.
And then hizi zingine
Sasa yeye anashindwa unafaa nini? Yeye ana Unaona? Na mnafaa mle watoto, sasa watoto wanashindwa wataenda kwa madhe ama kwa father, unaona? Hizo vitu zote lazima mkuwe mmedeal nazo, ziko
lazima zikuwe considered.
Ehe.
point blank yani.
Ehe.
Yeah.
Plain.
Aya, sawa sawa.
Yeah.
Food for thought. Food for thought right there. We continue. Over to you, Nell. Wacha tusikie tena wameuliza lipi.
Ningependa kuuliza, cheki, for example ukipata wakiwa shule inakuwa hard time sana juu watoto wa pasti pale hivyo kwa shule wanakuwaga na ile pressure ati lazima huyo mwanafunzi akuje number one ama akuwe at least akuwe pale hivyo ni yeye anaongoza pale hivyo. So mi ningependa tu kuuliza kama kuna kitu kenye huwa wanafeel ama ile pressure yenye tu wanakuwaga na hiyo tu ndo swali mi ningependa kuuliza.
Very good question. And right over to you. I won't even elaborate that further. They say you're the head and not the tail. See what we expect. Wacha tu mimi niongee kwa church. Church does not expect that you can fail in exams because you're a pastor's kid.
Yes, and that expectation ndo inafanya watoto wa pastor wanakimbia church. Because mna expect vitu mingi sana.
Unatoroka. Aha.
Unawekea a lot of pressure.
Mnataka tuvae hivi, mnataka tukue number one, mnataka tuende tusitembee na watu, mnataka sijui so many things. Sisi pia ni binadamu. Vile mtoto mwingine ana fail kwa class, ndo pastor's kid pia anaweza fail. I'm not saying I wanna fail, but pia anaweza kuwa.
But pastor's kid anaweza pata D.
Kwa nini asipate? Si ni binadamu?
Mbona sipate? Kama kungekuwa na kitu wanawekewa basi wangewekewa wakizaliwa. Because sasa sisi tunalelewa the same way. Unatembea kama wengine, eh? Unakunyishwa na mnyonyika wengine. So difference inakujia wapi?
Amnyonyi.
Unaona?
We don't live in a different world.
But unakuta sasa alafu tena
Ehe.
Tunaishi the same place.
But I think that is what we need to understand. Surely, I think tuko na a very
Msitusukume sana
hizo expectations sasa ndo noma.
ehe, because like right now, can I ask what your grades were?
mpaka,
Ama we don't go there.
Mimi kwanza kitu kama hesabu, mimi yenyewe sijui.
Uh-huh. Uh-huh.
Nilikuanga hivi. Na unakuta sasa maybe your dad anaweza ombea mtu mwingine aende apite math.
Uh-huh.
Una get?
Uh-huh.
But sasa si fault yangu.
but kuna kuomba na kuna kusoma.
Uh-huh.
So you have, as much as unaombewa pia lazima ukule buku pia lazima.
Unaweza ombea, Lazima kuna zingine pia zinatolewa na maombi. Alafu hiyo grace ya kusoma.
So ni zote mbili lazima uombe. So we should just know they're normal kids.
And thank you very much for making it very easy for us just to understand. Enyewe nyinyi watoi kama wengine, msiposoma mtafail na mkiombewa itasaidia pia mpass.
Of course.
Hata Christ alisema aina hii haitolewi. So kuna zingine ni maombi, lakini kwa zingine ni viboko.
Na kusoma.
Kuna zingine unasoma na unapita.
Especially if it comes to exams.
Yeah.
Well, you guys have made this show. Can you believe our 30 minutes are almost gone?
Oh.
But before that, we want you guys to tell us what you're doing right now, because we want to appreciate it, we want to support it. Hapa ndipo job ya nini inaweza tokea. So, ebu package yourself. Bani, answer.
So for me, nashukuru Mungu sana.
That's your camera.
Nashukuru Mungu, God amekuwa faithful. Kuanzia maisha tukianza chini kule, tukiishi Ronda, Nakuru, tukiishi in the slums. Mungu amenisaidia. Right now I live in Finland, in Europe. I'm doing gospel music. So if you want to be blessed by my music, you can go check my YouTube, Bani Asila. Please subscribe, and you can also follow me on IG, Instagram, at Asila Bani. I'll really appreciate and I believe you'll be blessed by watching my music. Thank you so much.
So, what's your favorite song? Ama ile song safi kabisa.
My latest song, which I did, kuna nyingine lakini yustaki. My latest one, which I did 2, 3 months ago. Yeah.
Inaitwa nini?
Inaitwa God's Love. Manze, God's Love, manze.
Ndio imekushika.
Manze, manze, kama si hiyo mapenzi yake, nikikumbuka hiyo time.
So you're truly born again, a pastor's kid loves God and doing something with your life.
Yes. Yes. Mimi nikikumbuka mahali penye nilikuwa 10 years ago, haki ya Mungu, mimi nataka tu kuambia Mungu asante.
Mtoto wa pastor alisema haki ya Mungu, haki ya Mungu ni kuswea.
Haki. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Because of his grace wala and favor.
Sasa unaona pia umeanza kumjudge.
See? Hai, Pastor Kid.
Ameteleza, ameteleza.
Na mimi hapo namjudge.
But it's true.
Wewe umerusha.
It's true.
Okay.
God ni ule msee. It's true.
Yeye ndio amekushikilia.
Ni yeye tu. Marafiki wanakimbia, wengine wanakudespise, ukienda kule nje wengine
Wanakutupa nje, but God's love ndio imekushika.
yeah, lakini God, yeah. Yes.
Over to you, Frank.
Me currently I'm into graphics, but sasa passion yangu sasa ni kwa ministry, the youth, ni nini naweza wafanyia, unaona? So
Because you had a very different background.
yeah, so mi siwezi taka njia yenye nili go through nione someone else akienda, unaona?
Na hiyo njia, just briefly, was what?
Like uko so much into alcoholism, nini, you try even weed, no get hizo vitu zote za dunia, una get? So siwezi taka kuona someone else akigo through the same line, yeah.
The same path.
So mi sahii basically niko tu I'm trusting God by next year nikuwe nimeanzisha a youth program yenye inaweza empower the youths kwa church na hata kwa community kuweza ku
And what about pastors' kids? Do you have a heart for them?
I do. I do because juu nimepitia a lot of experiences na najua kuna wengine wako huko chini wenye they can't speak out, unaona?
Okay.
So in future maybe I'll come up with a program yenye itaweza kuleta a forum whereby they can express themselves.
Themselves.
Yeah.
Bunny, what is your heart for Pastor's Kid as we summarize this program?
My passion for that, or my vision for that is, as a pastor's kid, our pastors have different graces, different level. There's different levels of graces. So unaweza like his dad is different from, yes, their church or my church or your church is different.
Your dad.
So in terms of the grace ile tuko nayo na ile uwezo ambayo mzazi wako iko nayo, it's different. So as a pastor's kid, pia you have to pursue what you want. As much as uko wewe ni mtoto wa pasi, unafanya vitu zingine, yes, have your own identity, pursue your career, because unaweza pata as much as your dad is a pastor, bado anakuangalia.
Aha. Have your own identity.
He still expects you to maybe support them, yes, support the ministry, the family, or whatever thing.
The ministry. So stand up and shine on your path.
Yes.
Yeah.
Pursue your career, fight for it, work on it, na uweke Mungu mbele.
Okay.
And then
Only one second. Time nitafutwa kazi.
before you finish, kama kuna msee ako pale ana struggle na anything, ajue tu God ako na kuna ile point yenye unaweza you can do it.
Ehe.
Jitoe kama bado ni mapema.
Yeah.
You just surrender your life to Christ and he's faithful, atakushikilia. And to the parents wenye wako home, treat watoto wenyu, mwalete wakwe kama marafiki, because kama mtoto wako atakuwa rafiki yako, atakuwa open, atakuja kuambia, "Hey, Kuna ka boyfriend kalikuja kakanitumia kakaniachia kabarua, nifanye aje? Anakuja kwa mami.
Are you talking to pastors and pastors' kids? The relationship?
Even parents.
Okay.
Parents wa create that relationship.
Uko na kipawa hata ya kuwa counselor at this range.
Wa create that relationship ya
Father and child.
ikwe mkwe ma friends.
Okay.
So that huyu mtoto anaweza kuja and open up akwambie, kuna someone alikuja akaniambia hivi na hivi, nifanye aje?
Afungue. Awesome.
Yeah.
Great show. Thank you guys. You've really opened your hearts. You've spoken to us. And I want to apologize on behalf of the church and community for judging the pastor's kids, being judgmental, expecting too much, speaking negatively towards them. And I think it is a high time we love them, pray for them, support them, and understand they are just as human as human can be. My name is Super Roy. Ask the Ministers of God. Kumbuka, tueleze nini unapenda juu ya Ask the Ministers of God. I'll be giving you a voucher to Sunshine Hotel. Yes, a 3-star hotel in Kericho. I keep talking to us on our page. We love you, we appreciate you. See you next week. Same channel, same time.